Nakupenda sana, I love you.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Leo ikiwa ni sikukuu ya familia takatifu, familia hii kwanza inapotajwa inatajwa kinyume cha kawaida. Kawaida ukitaja familia ya mtu unaanza na mume, unasema ni familia kwa mfano ya Malaba, mke wake ni fulani na watoto wake ni fulani. Lakini familia hii inaanza kinyume kulingana na umuhimu wa yale ambayo ni kiini cha familia hii. Familia hii inaanza na familia ya Yesu Kristo, Maria na Yosefu. Haianzi familia ya Yosefu, Maria na Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndio uti wa mgongo wa familia hii. Ni Mungu katikati yetu. Na Bikira Maria ni yeye aliyekubali mpango wa Mungu na kuchukua mwili wa Mungu ndani yake. Kwa hivyo anaingia katika mpango wa ukombozi, kwa sababu umuhimu wake unakuwa ni wa pili. Na watatu ni Yosefu ambaye ni baba mlishi, na si tu baba mlishi, bali ni baba aliyeikinga familia yake, baba aliyeilinda familia yake, baba ambaye ilibidi wakati mmoja kukimbia kukimbilia nchi ya Misri ili kuikinga familia yake. Kwa hivyo Yosefu ni moja ya muhimili wa familia hii takatifu. Familia hii takatifu tukiiga jinsi inavyoishi na matendo yake, itakuwa tiba kwa familia ambazo zinapitia changamoto na migogoro. Tunaposherehekea leo sikukuu ya familia takatifu, tuwapigie wanaharusi wetu hawa wapya kwa kujitolea kurudia nadhiri zao ili Kristo apate kuimarisha muungano wao. Tuwapigie makofi na vigelegele.
Kwa sababu matangazo kidogo ni mengi, tutaketi chini tusikilize, alafu tutaanza misa. Bibi Venus Shirima anamshukuru Mungu kwa kuwajalia kuishi pamoja kwa miaka 50 katika ndoa yao. Wanaomba neema zaidi ili wamtumikie Mungu vizuri na zaidi kwa muda atakaopenda kuwajalia kuishi. Wanamshukuru Mungu kwa kunilinda mimi na familia yangu. Imeombwa na Veronica Mzuma. Katekista Festo anamshukuru Mungu kwa siku ya kuzaliwa kwake. Nimekosea hii hapa. Kuombea marehemu Michael Masinde Mgeta, Alois Masatu Kahema, Agnes Holo Mabele, Mgeta Makene, Majista Manyama na marehemu Milka Magambo. Imeombwa na familia ya Masinde Mgeta. Kuombea roho marehemu Martha Masatu Kanena Kahema Kusalta. Imeombwa na familia moja. Familia moja inamshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotendea na Mwenyezi Mungu katika maisha yao kwa mwaka mzima. Wanazidi kumuomba Mungu neema na baraka ili Mungu azidi kuwajalia afya njema katika maisha yao. Jumuiya Mtakatifu Josephat inaombea wagonjwa Dr. Angelo K. Sanga na Mama Angela Kisaka. Jumuiya Mtakatifu Josephat inaombea jumuiya Mungu aipe neema ya kumtumikia Mungu siku zote za maisha yao. Familia ya Christian Magesa inamshukuru Mungu kwa uponyaji wa binti yao. Pia wanamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 10 ya ndoa yao. Wanamuomba Mungu azidi kuwajalia afya njema na kuitimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Familia ya Mwairo wanamshukuru Mungu kwa afya njema ya familia na makazi mapya Mungu aliwajalia. Pia wanamuomba neema baraka zake Mungu katika maisha yao. Familia ya Njalika inamshukuru Mungu kwa kutetea familia yao. Wanaomba ulinzi wa Mungu na baraka zake mwaka huu, mwaka unaokuja. Kuombea roho marehemu Dominic Thomas Limo, Cecilia Ngowi, Potras Dominic Limo na Tobias Limo na ukoo wote wa Limo na Mroso. Umeombwa na familia ya Limo. Familia ya Maki Samaki inamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia. Wanamuomba Mungu awajalie neema ya kumtumikia Mungu bila kukata tamaa katika maisha yao yote hapa duniani. Jumuiya ya Mwenye Heri Clara Luce wanamshukuru Mungu kwa mgawio wa pesa ya mavuno parokia. Wanamuomba Mungu kupitia sikukuu ya familia takatifu kila mmoja aweze kutimiza matoleo na makubaliano hayo. Familia inamshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka salama. Wanamuomba Mungu aendelee kuwapa neema na baraka nyingi katika maisha yao. Wanamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 22 ya ndoa. Wanamuomba Mungu aendelee kubariki ndoa yao. Familia ya Sofia inamshukuru Mungu kwa baraka nyingi anayomtendea yeye na watoto wake. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kujiweka tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwamba nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Umependa kutuonyesha mfano bora wa familia takatifu. Utujalie kwa wema, ili kwa kuiga mifano yake ya fadhili zao nyumbani na vifungo vya mapendo mweze kufaidi tuzo za milele katika furaha ya nyumba yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Bwana amempa baba utukufu mitarafu wana na kuithibitisha haki ya mama mitarafu watoto. Anayemheshimu baba amtukuzaye baba yake ataongezewa siku zake. Akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau, iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kuthibitisha. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake.
Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako. Wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
Somo la pili. Somo katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tezi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa sadaka kama ilivyonenwa katika sheria za Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristu wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ilivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Nawe mwenyewe upanga utakuingia moyoni mwako, ili afunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya mwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitoka saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama alivyoagizwa katika sheria za Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji wa kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Katika sherehe ya leo ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, kama nilivyosema kwamba kwa ajili ya ukuu wa familia hii, na kwa sababu familia hii tukiiga itakuwa tiba ya familia nyingi zinazopitia katika migogoro. Hata kutaja kwake kunatajwa kinyume ya kawaida, na nimesema katika utangulizi wangu wa kwanza. Lakini lengo kuu la sherehe hii ya leo hasa ni kwa sababu ya kuziombea familia zipate kuishi kwa upendo, zipate kuishi kwa mshikamano, zipate kudumu katika pendo la Mungu na ziweze kujaa amani. Bila shaka mnajua kwamba katika karne hii tunayoishi, familia inapitia changamoto nyingi, sio tu changamoto za kifamilia, bali zinataka kugusa hata maana ya familia, kwa sababu kulingana na mpango wa Mungu, familia ni muungano unaofunganishwa na upendo kati ya mume na mke, na tunda la familia ni watoto. Lakini karne hii unajua kwamba kumetokea familia aina nyingi ambazo hata nchi nyingine zimekubaliwa mpaka kikabila, mpaka kikatiba. Kama mjui wazazi wakati wale ambao muda umri umeenda, wale ambao wazazi wake wanajua katika inaonekana katika media hata Ulaya. Nilisema wakati mmoja rais wenu alienda katika mkutano wa Umoja wa Mataifa sijui wapi, na mmoja wa wale wakubwa akamwita mke wake Kumtambulisha. Na mke wake alipokuja watu walishangaa. Tusiingie katika hayo, lakini mjue kwamba familia inapitia changamoto hata katika maana ya familia ni nini. Sio tu changamoto za baba na mama na watoto, hata maana ya familia inapigwa vita. Familia inapewa maana kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hivyo sisi ambao tuko katika familia ya leo tunaalikwa kitu cha kwanza kuwa macho, kwa sababu haya yanakuja katika Afrika, na kama bado hayajafika basi yako tayari hapa kwetu. Pili ni kwamba leo tunasherehekea sherehe ya familia takatifu kwa sababu familia ni mpango wa Mungu. Familia inayopendana ni sura na mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Kwa hivyo katika familia, ili kuziimarisha, ni vizuri, ni mara nyingi watoto wakija hapa nauliza maswali, na baada ya kuona kwamba hawajasikiliza injili vizuri, inabidi nimwambie mwalimu kwamba kabla ya misa wasomewe injili. Lakini atakaniwe tu kabla ya misa wasomewe injili. Kisawa atakana injili isomwe manyumbani, katika familia, na baba ikiwezekana atafakarishe kuhusu injili ile, ili mtoto anapokuja kanisani awe anajua kwamba angalau injili ni kitu fulani, na father akiongea ni kama anaongezea yale ambayo ameelezwa na mzazi wake kama kichwa cha familia. Huo ni wajibu wa mzazi ama wajibu wa wazazi. Lakini wengi kama watoto wenu mnakuja kusikilizia injili hapa, lakini si sawa, si utaratibu. Lakini mjue kabla. Hiyo ni njia moja ya kuimarisha familia yako. Hata kwa mfano, familia pia inapaswa kuishi kiliturujia. Familia ambayo inaishi katika msingi ya sala, hasa watoto watakana wajue sala ya chakula kabla ya chakula, sala ya kulala, sala ya shukrani. Watoto wengi hawajui, si watoto tu, hata baba wengine hawajui. Kwa hivyo kama hamwanzi kuishi liturujia nyumbani, ikija hapa inakuwa pia ni ngumu. Hata tukitoa maelezo fulani, kwa mfano usiingie kama somo linasomwa, wapata mtu anaingia, yaani watu hawajui kwa sababu hawaiishi liturujia nyumbani. Kwa hivyo ili kuimarisha familia yako dhidi ya misukosuko ya kiulimwengu, lazima nyumbani ama nyumba yako iwe kanisa dogo, nyumba yako iwe shule ya upendo, nyumba yako iishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hapo tutaimarisha kanisa na familia. Lakini kwa nini tunasherehekea sherehe hii ya leo familia takatifu? Kwanza ni siku ya kumshukuru Mungu, hasa kwa wale zile familia ambazo bado ziko imara, zile familia ambazo bado zinaishi katika neno la Mungu, katika sala, familia ambazo bado zinaishi katika kupendana. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu bado anaendelea kuwa mwaminifu kwenu, kwa sababu ninyi mmekuwa mwaminifu kwake kwa kufanya mapenzi yake, hata wakati mnapitia katika misukosuko. Lakini mkimwangalia Kristo, kaida Kristo na uwezo wa kuwapitisha, kwa sababu familia ya Yesu, Maria na Yosefu pia ilipitia. Kuna wakati ilibidi Yosefu kuikimbiza familia yake Misri ili kuiokoa. Kwa hiyo misukosuko katika familia ipo. Lakini leo pia ni siku ya kuwashukuru na kuwapongeza wazazi wetu, hasa wale ambao tayari umri umewapita, wale ambao tayari wamekuwa wazee, wale ambao mara nyingi sisi tuna tabia ya kuwaacha vijijini na kuwatelekeza. Tugundue kwamba kuna muda fulani ambao walikuwa ni wazazi wetu ambao walitusaidia sisi sasa kuwa na familia zetu. Kwa hivyo ni siku pia ya kuwashukuru na kuwakumbuka na kuwatunza na kuwajali. Lakini leo pia ni siku Ya kumshukuru mwenzio wa ndoa, mume kumshukuru mke na mke kumshukuru mume wake. Kwa nini? Kwa sababu ni mara ngapi mke wako au mume wako amekusamehe? Ni mara ngapi mke wako mume wako amekupokea katika madhaifu? Ni mara ngapi mke wako mume wako amekusaidia kwa mawazo, labda hapo umekosea, hapo umepata, ama leo amekupongeza, kesho amekushukuru. Kwa hivyo huna budi kumshukuru mke wako, na mke pia hana budi kumshukuru mume wake. Kwa hivyo leo ni siku pia ya kumshukuru mwenzi wako, lakini pia leo pia ni siku ya kuwashukuru na kuwapongeza watoto wako kama inavyosema katika somo la pili, kwa sababu watoto ni kiungo kikubwa kati ya baba na mama. Watoto ni sababu mara nyingi ya furaha katika familia. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa tayari kuwashukuru, kuwapenda, kutowaudhi na kumbariki Mungu kwa ajili ya zawadi aliyowapatia kwa watoto. Kama ilivyo katika ulimwengu wa sasa, kama nilivyosema katika utangulizi, ni vizuri kujua kwamba bado kuna maherode wengi ambao wanashambulia familia zetu. Na Herode wa kwanza ambaye anashambulia familia ni Herode wa mawasiliano, utandawazi. Unaona kwamba mtoto mdogo, kwa mfano mdogo akililia smartphone, mama anampa, na baada ya kutoa smartphone naona mtoto anashughulika peke yake, hata mgeni akija yuko hivi, mtoto mdogo. Na ile katika simu mara nyingi inaleta uhusiano bandia, unakuwa na uhusiano wewe na ile simu, ambayo simu sio mtu. Na pale katika simu unapoanza kuwa mkubwa, kuna mambo mengi katika zile simu, hasa katika internet. Kwa hiyo usipojichunga, mimi nimesema mara nyingi, Herode mwingine ambaye tayari pia anatatiza familia wakati huu ni matumizi potofu ya maisha, yaani ni mtizamo potofu wa maisha, hasa kuhusu jinsia. Unajua kwamba kule Ulaya, sijui kama mshasikia, ni vizuri kujua mambo yanaendelea. Watoto wadogo kwa mfano Sweden, wanaambiwa washikane shikane, kujua kwamba labda wewe kama mvulana unaweza kuwa na hisia za kisichana, ama wewe labda msichana unaweza kuwa na hisia za kivulana, wanashikana shikana. Alafu kuna wanaruhusiwa wakifika miaka fulani wao wenyewe kwa maamuzi yao kuamua kuwa mvulana ama msichana kwa maamuzi yao bila kushirikishwa hata wazazi. Wanasema plastic surgery. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanabadilisha ujinsia wao, mvulana anakuwa msichana, msichana anakuwa mvulana, ama wanaruhusiwa hata kuwa na urafiki na mvulana mwenzake, ama atakuwa rafiki na msichana mwenzake. Kwa hivyo kuna Herode huyu ambaye tayari anavamia ama tayari anashambulia familia. Lakini pia kuna Herode ambaye pia anatusumbua katika vijana wetu katika karne ya leo, ambao ni madawa ya kulevya. Vijana wengi, watoto wengi, hata pia familia nyingi zinasambaratika, zinavunjika kwa ajili ya madawa ya kulevya ama pombe. Ama pia kuna kitu ambacho pia kina waharibu watoto wa karne ya sasa, mzazi kumpatia mtoto uhuru unaopitiliza. Mtoto anafanya kitu, humfanyi chochote, unamwambia tu acha hiyo mbaya, usifanye hivyo, usirudie, wacha hiyo mbaya. Sisi tulichapwa na wazazi wetu kama njia moja ya kutusaidia. Wengi ambao wako hapa, sijui kama huku ishatolewa Kenya, maana ilitolewa kuchapa watoto shule, lakini wengi, hata rais wetu yule wa kwanza alifariki Kibaki, akasema kwamba mimi nilichapwa ndio maana nimenyooka. Kwa hivyo kuchapa mtoto sio kumwadhibu, inategemea unamchapa katika, kama unamchapa na hasira hiyo ni kitu tofauti, lakini kama unamchapa kwa upendo ili kumrekebisha, Yule mtoto mara nyingi anaenda kurekebika. Kwa hivyo tunapatia watoto wetu uhuru uliopitiliza. Huyu ni Herodi mwingine ambaye anatushambulia katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi kama wazazi tufanye nini sasa ili kuwasaidia watoto wetu? Kwanza ni kuwapatia uhuru kiasi. Mfano, mimi nakumbuka nyumbani kwetu ilikuwa ikifika saa 3 TV ya zima, kusoma ama kwenda kulala. Kuna mpira hamna, kulala. Ukifika tu homework, kama kuna mfano angalia tu dakika 45 waenda walala. Kwa hivyo unampatia mtoto uhuru kiasi. Pia unamsaidia mtoto wako kukaa naye na kumfundisha kuhusu mema na mabaya. Watoto wetu siku hizi wamekuwa hawajui hata jema ni kitu gani, kwa sababu ulimwengu wa sasa umebadilisha baya kuwa jema na jema kuwa baya. Kwa mfano sasa mnajua kwamba utoaji wa mimba si kitu kibaya. Mnajua kwa mataifa mengine umeruhusiwa na wanajua. Kwa hivyo hapa pia tusipojiangalia inaweza kuruhusiwa, ni kitu kibaya. Tena hawasemi utoaji, hawasemi kuua, wanatumia neno la kizungu sijui termination of nini. Lakini yule mtu ambaye anayetolewa ni mtu ana mwili na roho. Kwa hiyo ni vizuri kuwasaidia watoto wenu kujua, kuwasaidia wajue kwamba hili ni jema na hili ni baya. Lakini pia wazazi pia kuwa na muda wa kuongea na wazazi wao na watoto wao. Kuna wengine wanafanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za usiku kila siku, kila wewe wamfanyia kazi kwa ajili ya mtoto wako, na yule unamfanyia kazi mshiriki, ukiwa na matumaini kwamba ukishakuwa mzee atakushirikia. Kumbe kwa sababu ya kazi yako hamna uhusiano naye, hakujui. Kwa hiyo unapozeeka, mtoto anapokuwa kushiriki, unaingia katika msongo wa mawazo, hata unakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasema kwamba mimi nimeteseka maisha yangu yote kukusomesha, alafu nisaidie. Kumbe wewe ulikuwa unamsomesha, lakini ulikuwa huna uhusiano naye, hakuoni. Kwa hivyo wazazi tunaalikwa kutafuta muda wa kuwasiliana na watoto wetu, kwa sababu wenyewe wanafanya kazi kama wanavyosema saa 12 za asubuhi mpaka saa 4 za usiku kila siku. Lakini pia katika karne yetu ya leo kuliingia lile vuguvugu ambalo matokeo yake, nashukuru Mungu kwa sababu kuna mmoja wa kiongozi wa wanasiasa aliongea, yalifanikiwa. Kwanza kuhusu ukombozi wa msichana, ni kama amefanikiwa hapa Tanzania, lakini mvulana imedidimizwa. Wavulana siku hizi wamekuwa hawana misimamo. Umemkomboa msichana ambao ni vizuri, lakini mvulana umemwacha amedumaa. Mpaka siku hizi ndoa ni ngumu sana za vijana, ni ngumu kwa sababu hawakushughulikiwa jinsi walivyokombolewa wasichana. Kwa hivyo hii ukombozi wa msichana ama ukombozi wa mwanamke ni vitu ambavyo vinakuja kuleta equilibrium, kwa sababu kitu kana ujue kwamba ndoa iliyofungwa katika msingi wa upendo ni sura na mfano wa Mungu. Mwanamke na mwanamume ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo kila mtu katika ndoa anaalikwa kumheshimu mwingine, kumpa haki zake mwingine, na pia kumthamini mwingine. Ukimpenda mume wako, ukimpenda mume wako, ukimpenda mke wako, hahitaji kukombolewa kutoka nini? Na wakati mnaishi katika upendo, yeye pamoja na wewe mmekombolewa na damu ya thamani ya Yesu Kristo. Nyote ni sura na mfano wa Mungu. Sasa nani anahitaji kukombolewa wakati nyote mna umungu ndani yenu, mna upendo wa Mungu ndani yenu? Kwa hivyo haya mambo yameleta matatizo sasa kwa vijana. Ni kweli kwamba wasichana wameinuka, wasichana wengi wamesoma, wavulana ni matatizo makubwa. Kufanya uamuzi hawana nguvu, wameachwa. Kwa hivyo wengi Inasemekana wameingia katika madawa ya kulevya, wengi wameingia katika mambo mengi, na mnajua kwamba ushoga sasa pia umeongezeka, sababu mvulana anajiona duni, hana nguvu tena yake mpaka kuikimbiza. Kwa hivyo lazima muwe macho kwamba Maherodi wamekuwa wengi na wanaongezeka kila siku. Tuombe Mungu basi katika misa ya leo atujalie Roho Mtakatifu tunapoimarisha, tunaporudia kwa mfano ahadi zetu za ndoa, tujue kwamba Mungu bado ametupa jukumu la kuendelea kuzitunza familia zetu, kufanya nyumba yetu kuwa kanisa dogo, wazazi kujifunza kusoma neno la Mungu na watoto kabla ya kuja kanisani, ama hata pia siku zote kupitia Baki Moja Moja, na kuhakikisha kwamba watoto wenu wanaimarika kiafya, kisaikolojia, lakini hasa pia kiimani. Tumsifu Yesu Kristo. Kufanya angalau kwa haraka ili angalau kila mmoja atokee basi kwa media, alafu baadaye uwarushie wanandoa wetu. Ni kubariki ndoa na kuvalishana na kubarikiwa na kuketi. Bwana Mungu na Muumba, tunakutukuza na kusifu jina lako. Tangu mwanzo ulimuumba mume na mke ili waweze kuingia ushirika wa maisha na upendo. Vile vile ulibariki muungano wa Emma na George ili waweze kuakisi maungano kati ya Kristo na kanisa lake. Uangalie kwa wema leo licha ya furaha na mahangaiko ya maisha yao. Ulinde muungano wao. Fanya upya agano lao la ndoa. Uongeze mapendo kati yao na imarisha mbegu zao za amani, ili wakizungukwa na watoto wao daima wafurahie zawadi yako ya baraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya upendo na uaminifu wenu.
Sanga, uwe mke wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu George Mhoja, pokea pete hii iwe.
Brigita, pokea pete hii. Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Maki, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana Mungu na Muumba, tunakutukuza kwa kusifu jina lako. Tangu mwanzo ulimuumba mume na mke ili waweze kuingia ushirika wa maisha na upendo. Vile vile uliwabariki muungano wa Audax na Anesta ili waweze kuakisi muungano kati ya Kristo na kanisa lake.
Uangalie kwa wema leo, licha ya furaha na mahangaiko ya maisha yao, umelinda muungano wao, fanya upya agano lao la ndoa, ongeza mapendo kati yao, imarisha pingu zao za amani, ili wazungukwe na watoto wao, daima wafurahie zawadi ya baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Mungu wa Muumba, Bwana Mungu na Muumba, tunatukuza na kusifu jina lako. Tangu mwanzo ulimuumba mume na mke ili waweze kuingia ushirika wa maisha na upendo. Vile vile ulimbariki Adela na Venant ili waweze kuishi muungano kati yao na Kristo na kanisa. Uangalie kwa wema leo, licha ya furaha na mahangaiko yao ya maisha yao. Umelinda muungano wao, fanya upya agano lao ndani yao, ongeza mapendo kati yao na imarisha pingu zao za amani, ili daima wafurahie zawadi yako na baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Uwasaidie viongozi wa kanisa letu, yaani Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na wote. Uwakumbushe watoto wote kwamba deni lao kwa wazazi na walezi wao ni heshima kamili. E Bwana. Uwape wazazi na walezi bidii ya kuhakikisha kuwa watoto wao wanalelewa katika misingi ya maadili bora. E Bwana. Uzibariki kazi za walimu na uwatie moyo ili wafanye kazi zao kwa bidii na busara. E Bwana. Uwasaidie watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu kupata mahitaji yao ya lazima. E Bwana. Utengeneze hali nzuri ya maisha ya watoto wasitoroke nyumbani na kujiunga na vikundi visivyofaa. E Bwana.
Katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ambavyo tunakutolea, ili uvitakase upate kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, akashukuru, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo kuu la imani. Ewe Bwana, tunakuadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na kutazamia ujio wake wa pili, na kutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambaye utaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mke wa Bikira, mtume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Antoni wa Padua, watakatifu wote wa Mungu ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha kanisa, kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Tadeo Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Eli Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote na wote wanaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamii hiyo iliyoita hapa mbele yako, ee Bwana uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa na kupendeza, nasi tunatamani kufikia katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Milele na milele. Mungu wetu ameonekana duniani akakaa na watu. Tuombe. E Baba mwenye huruma, unayetulisha sakramenti za mbinguni, utuwezeshe kuiga daima mifano ya familia takatifu, ili baada ya taabu za duniani tuunganike nayo katika ushirika wa milele kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuketi.
Sana. Naamini mahubiri uliotupatia familia nyingi zimepona. Ndugu waumini wenzangu, mimi naishi kigango kile cha Bwawani kama alivyoongea baba paroko, lakini bado sijahamia vizuri na papasha pasha moto tu pale nyumbani, na kwa sababu ya namna ya kazi yangu bado sijaseto vizuri Kibaha. Naitwa Mary Prisca Mahundi, mimi ni mbunge kutoka mkoa wa Mbeya, nawakilisha kundi la wanawake wa mkoa wa Mbeya.
Lakini ni naibu waziri wa maji. Muda mrefu naishi Mikocheni, nafahamu viongozi wanaishi zile nyumba za Mikocheni kule za serikali, lakini familia ya baba yangu nilipokulia na sali kutoka parokia Mtakatifu Monica Matosa Kimara B. Kule ndio kwetu kwa wazazi wangu. Kwa hiyo pia muda mwingi na kuwepo kule, lakini pia nina familia Mbeya, ndio bezi yangu kubwa ilipo. Kwa hiyo huku tunakuja ile maisha unafahamu kwamba leo hapa na pale, lakini vile vile nasali Dodoma, naishi Mlimwa C. Sisi viongozi tunakuwa hatuna makazi sehemu moja. Kwa hiyo kwa hapa nimejenga hapo msikitini, pale msikitini nyuma ya ukuta ule wa JB Farmers, wale wanauza vyakula vya mifugo, ndio pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo kwa msimu huu wa sikukuu kuanzia tarehe 23 niko pale na ukoo wangu, kwa maana ya familia ya baba yangu. Baba yangu na ndugu zake wote tuko pale, tuko wengi sana, tuko kama 150 hivi. Tunakunywa chai, tunakula cha mchana, tunakula cha jioni, tunakunywa, tunalala mpaka uwanjani. Yani tunafurahi kwa sababu tumeweza kuunganika kwa pamoja. Na siku ya leo tunapoenda kumalizia mwaka huu 2023, tumejipanga kuendelea kushereheka, lakini pia tunakaribisha majirani wote, karibuni sana. Kwa siku ya leo niliwiwa kwa sababu wiki nzima niko hapo, nikasema kwa mara ya kwanza nifahamu parokia yangu ilipo. Nilipokuwa nawasiliana na baba akaniambia pia kuna kigango na fadha mwingine mgeni anakuja kutoa huduma. Nikamwambia hapana, naomba nije nisali parokiani ili nifahamu eneo lilipo, nyumba ya ibada ilipo, niwafahamu na ninyi pia, japo kwa haraka tu nitaziona hivi sura, huenda tukikutana huko barabarani tutakumbukana. Na lengo langu ni kuona kwamba nakuwa mwanaparokia hai, niweze kuungana na ninyi kuendelea kuendeleza parokia yetu, kwani naiona bado mpya. Kwa hiyo nitashirikiana na ninyi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza kuona parokia yetu tunaijenga kwa umoja wetu, lakini vile vile kule Kigamboni kwangu nitashirikiana nao kuona kwamba na sisi ikibidi tuwe na parokia yetu itakapompendeza Mungu. Nafahamu na nyinyi mlikuwa Kigango, kwa sababu wakati nakuja nilipotea kwanza, nikaenda upande wa pili kule, nilivyoona sio JAMAIKA akasema mimi sitaki hapa, nataka JAMAIKA. Kwa hiyo nikarudi tena upande huu wa pili. Kwa hiyo baba paroko, niseme nashukuru sana kwa nafasi, asante. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na mwisho mwema wa mwaka 2023. Tujiandae kupokea mwaka 2024 kwa imani ya Kikatoliki, tuweze kuliombea taifa letu, tuweze kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.